Mimi nimeshikwa mkono mpaka sasa hivi nashikwa mkono na brother mchambuzi aliyekuwa mchambuzi wa mpira Azam, Dominic Salamba.
Mm.
My brother Dominic Salamba hajanisainisha mkataba wala yani hajanifanyia kitu chochote, lakini ni mtu ambaye yupo nyuma yangu, ananisupport kwa vitu vingi, nikipungukiwa fedha ya kwenye video kama sina kabisa kazi, nikitaka kwenda kurekodi studio nikienda, brother na nyimbo yangu hii akaisikia akaipenda akasema hii kitu kizuri, basi inabidi kitoke.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Atapiga simu kwa sababu ni mtu ni maarufu, anajuana na watu, atapiga simu studio, bwana mdogo wangu anakuja, wewe atamaliza kila kitu, mimi nitaenda nitarekodi.
Oh, oh yes.
Basi pia na masuala mengine ya promotion, ni vitu vingi ananisaidia, kunipa ushauri, kunifanyia vitu vingi sana.
Oh yeah. Mm.
Shout out sana my brother Dominic Salamba, wish miaka mingi, uendelee kunisupport mdogo wako na vipaji vingine pia.
Mm. Sawa, na ulizungumzia pale Mazuu kwamba ni sehemu ambayo Zedi aliweza kukuta pale vitu kama hivyo. Kwa Mazuu bado tunashinda pia.
Kwa Mazuu sasa hivi siendi.
Mm.
Siendi kusema kweli, siendi, nisiwe muongo. Mara mwisho kwenda 2023.
23.
Ndio nilifanya uwimbo na Zedi, ndio nilifanyaga, lakini hakutoka kipindi hicho.
Na Zedi. Mm.
Ndio nilifanya kukakaka sana, ndio kaja mpaka ukatoka tukashoot na video. Sasa tunajua yule msanii mkubwa, vipengele vilikuwa vingi mpaka kuja kushoot.
Mhm. Mm. Oh yes.
Maana ratiba zake mpaka tukafanikiwa, lakini kwa sasa hivi siendi. Lakini mwanzo nilikuwa naenda nafanya, unajua pia sio vibaya, mimi sioni vibaya kumwacha mtu. Sijamwacha kusema nimemkimbia.
Mm.
Bado tunawasiliana, naweza nikasema nikaenda hata sasa hivi kwake kama nina kitu, lakini muziki unakuwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Kwa na lazima uangalie ukuaji wake, sasa hivi nani anafanya vizuri, nani anafanya vizuri.
Mm.
Kwa sasa hivi pia nafanya kama nyimbo yangu hii pia na Mr Blue nimefanya kwa Jini X66.
Oh yeah, kwa jini.
My brother Jini, so ndo nimeenda kufanya naye ngoma pale, kaiproduce vizuri, amapiano fulani fulani hivi.
Oh yeah.
Tumefanya kwa ni kitu kama hicho, lakini brother Mazuu kama kawaida mawasiliano yapo kama kawa, alhamdulillah.
Mm. Yapo kama kawaida. Sawa, hii ngoma ambayo ulifanya na Zedi ina muda gani toka imetoka?
Sasa hivi mwaka imetimiza mwaka.
Imetimiza mwaka, ndo tumeachia chuma kingine hichi na Baisa.
Tumetimiza mwaka na chuma na Baisa, kwa sababu unajua bwana, sisi ambao wasanii ambao tunaanza, unajua mpaka sina management, narudia tena, ila na mtu nyuma ambaye ananisimamia, ananishikilia.
Mm. Mm. Anakushikia kazi zako, yes.
Sasa yule mtu ambaye ananishikilia, kumwaminisha mpaka akusaidie kwa nguvu ile kubwa, lazima ufanye juhudi sana ili umuaminishe, sababu unajua mtu anatoa hela yake 300,000 400,000, alafu airudi leo wala kesho na hajui lini, na hata wewe saa nyingine ukija kupata unaweza usimsaidie ukamkimbia.
Mm. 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 Oh yes.
Kwa hiyo sasa inabidi tufanye vitu vya juhudi na kuweza kuwaaminisha wale ambao wanatushikilia mkono.
Shika mkono.
Kwa hiyo unakuta vitu vinakuwa vinaenda kwa muda.
Mhm.
Lakini kwa sasa hivi alhamdulillah nahisi mipango itakuwa sawa, itakuwa mambo hatutokaa sana hivi. Hii tumeachia na Mr Blue, nafanya mpango tuweze kushoot video.
Oh yes. Mm.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia basi tuachie kazi nyingine.
Sawa. Story behind kuhusiana na hii ngoma ambayo umefanya na Baisa ikoje?
Okay, kufanya ngoma na Baisa.
Mm. Mm.
Busy kwanza story na kastori naye kafupi kidogo.
Mm.
Busy mimi nimekutana naye first time 2021.
2-1, yes.
Tabata Kinyerezi.
Mm.
Sababu Busy ni mkazi wa kule Tabata na mimi mkazi wa Tabata.
Mm.
Sasa Mr Blue nilikutana naye kule, nilikutanishwa na kakaangu anafahamiana naye sana.
Mhm.
Yeye anafahamiana, akaniambia mdogo wangu unaimba.
Mm.
Hapa nikutanishe na Mr Blue.
Mm.
Basi Mr Blue mimi nikaenda nikakutana naye, nikaendaga na flash na radio.
Mm.
Nikamsikilizisha kazi zangu. Mr Blue akasikiliza akaniambia, kazi nzuri, kuna kazi moja kaipenda, nishaipost ipo inaitwa Katika kwenye YouTube yangu, aliipenda akasema unaimba vizuri, ila achonisi kwamba achana na hizi studio ndogo ndogo, jaribu kufanya studio kubwa uweze kukua zaidi na kufanya vitu vizuri.
Mm. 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 Fanya studio kubwa. Oh yeah. Mm.
Unafanya vitu vizuri lakini hivi vinakuharibia, mtu anaweza akakuona kama hujui kuimba.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi msanii wa muda mrefu nini na nini, unafanya vizuri, yani unajitahidi.
Sawa sawa.
Akasikiza kazi zangu. Pia aliniambia jambo moja, naweza nikakuchukua sasa hivi nikusaidie, nikakupeleka vitani afu ukauawa, sababu vita ya huko ni sio ndogo, ni vita kubwa.
Mhm. Ehe. Ehe. Ndio.
Ni jambo moja ambalo linifurahisha sana na nalikumbuka mpaka kesho. Na akaniambia unaniona mimi hiyo baada ya kutoka hapo tulipokaa, sababu tulikutana sehemu kama hotelini, jamani, mpaka tukakutana, sasa mimi nipo leo huku njooni, tukaenda.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunatoka vile, yeye anaingia kwenye usafiri wake, kabla hajaingia akaniambia, mdogo wangu, naona mimi mpaka sasa hivi mpaka leo na ukubwa wangu ambao ninao, mimi nafanya mazoezi mpaka kesho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho nachokusii mdogo wangu, usiache kufanya mazoezi, endelea kufanya sana mazoezi ya muziki.
Mazoezi, yes. Oh yeah.
Akaniacha hivyo, akaniambia basi utachotaka chochote Utamwambia huyu jamaa atanifuata mimi.
Niguse.
Basi ikaishaga hivyo. Hata jamaa pia nilikuwa namsumbua, bwana Bizi vipi?
Mm.
Ah, yupo sasa sijui aliongeaga nini.
Mm.
Mimi nikajua kama Bizi kanikataa. Ah, baza kanitupa na yule ndugu yangu nikimfuata kesho ananiambia tutaenda.
Kashatupa hivi. Mhm.
Sasa 2021, 22, 23, 24 Bizi ndio imekuja kufanya naye kitu.
Mm. Days zinaenda tu. Mm.
Sasa 24 blaza yule kaambia twende tena kwa Bizi.
Mm. Mm.
Bizi tulipofika tu, ndo mdogo wako anafanya muziki yule, ndio kaja tena.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Bizi nikaenda na vitu. Nikaenda na vitu viwili. Nikaenda nyimbo yangu inachezwa kule Trace, na nikaenda na nimefanya collab na Zedi Anto.
Mm. Mm.
Na cha tatu naongezea, nimefanya na mshoot na video.
Mm.
Ni vitu vitatu.
Yes.
Yaani unaweza tukasema kama CV unavyoenda kuomba kazi, CV zangu.
Umuoneshe alafu
Basi akasema sasa hivi Bizi tukimuonesha hivi, atakusaidia, umeimprove.
Mhm.
Labda atujue yeye atasemaje. Basi nilivyoenda Bizi tukamuonesha, akasema da noma.
Mm.
Noma mwanangu, umeua. Mimi mwenyewe mara ya kwanza ngoma yangu nacheza Trace nilichanganyikiwa. Ah, mdogo wangu umepiga hatua kubwa sana.
Mhm. Yes.
Yaani noma, labda hamna tu watu ambao wanaweza kukusupport zaidi ufike mbali, lakini hatua ulopiga hii kubwa sana.
Kubwa.
Sasa mdogo wangu hamna shida.
Mm.
Hapa tunaua kwa sababu Bizi pia unajua sasa hivi wasanii wakubwa na home studio.
Yes.
Kwa sababu ndani tukakuta na home studio yake nzuri tu. Bizi tukaua, akasema tukua siku ile, akasema mdogo wangu sasa hivi kazi tunaweza tukafanya.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona kazi tunaweza kufanya lakini kwa heshima ya kaka yako.
Mm.
Basi akaniambia nenda. Mimi niambie kitu, anaongea na kaka.
Yeah.
Tukaenda sababu tulienda ilikuwa Alhamis, tumekaa Ijumaa. Ijumaa ile kesho yake kaka ananipigia simu. Wa kesho Bizi kasema saa 5 asubuhi washafika pale kwake.
Mm. Mm.
Nikarekodi mpaka mida ya mishale ya mchana atakuwa hayupo.
Right.
Ah, ilikuwa surprise, mimi nilibutuka hiyo.
Mm.
Kwa sababu kaniambia Ijumaa.
Mm.
Yaani mimi hata kulala kwangu ilikuwa nisichelewe, nikaamka asubuhi.
Mm.
Kwa mipango yangu mimi speed kwa Bizi, nilichanganyikiwa kusema kweli.
Mm. Yeah.
Mr Blue, alafu sasa ndio hapa yupo ana hit na nyimbo ya Mapozi. Yuko na Bwana Chibu na Simba na Jay Melody, anakuja kunipa mimi nafasi nafanya naye ngoma.
Mapozi na Simba na J.
Sasa nikiwaambia watu nimefanya na Bizi sitakuwa kitu kikubwa lo.
Mhm.
Ah, nilichanganyikiwa. Basi tukaenda brother kweli. Yeye alisema tu njoo na nyimbo yako ambayo unaiamini. Mimi nikachagua nyimbo zangu. Nyimbo yangu moja inaitwa Nitunuku ya kupari moja, nikasema Bizi sababu anajua kuimba chochote.
Mm.
Nikasema Bizi huyu akiingia na rap zake ili goma litakuwa noma, na kweli goma likawa noma.
Wale mpelekee hili. Mm. No, yeah.
Tukarekodi pale, tukaingiza vocal, basi mambo mengine tukaenda kumaliza kwa Jini.
Kwa jini.
Na ilikuwa kama
Spotlight.